Counties have had several challenges. When they were established and become operational in 2013, counties did not have requisite systems to prevent corruption. A good number of counties really were not keen to put in place those measures. But today I can be able to confirm, especially where we have been, in the counties where we have, that we are working very closely with them to put in place those measures. The challenge that is facing county is a lack of leadership, responsibility, and role in spearheading the war against corruption.
Imeona na inachunguza zaidi ya haya ni kwamba huyu afisa alipotea kwa mwaka moja na nusu hivi na akatokea tena akiwa na degree zingine mbili kutoka China, moja ya masters na ingine ya bachelors. Na baada ya kupotea huko tukampata akiwa ameelekea kufanya kazi katika wizara ya barabara, Ministry of Roads, ambapo uchunguzi umeonyesha kana kwamba alianza kufanya kazi kwa hii wizara ya barabara kutoka 2020. Kwa hivyo tume inachunguza ijue ni vipi aliweza kufanya transition kutoka kwa county government ambapo alikuwa ameajiriwa na vyeti gushi, na ni vipi basi ameweza hata kufanya kazi kwa kiwango cha juu katika very senior level kama hiyo ya superintendent engineer. Na baada ya kumaliza uchunguzi ambao unaendelea, tume itajua kama ataongezewa mashtaka.